Kuna nini tena huko nje? He, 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 he. Mimi najua kuna msiba, kumbe ni wewe. Acha kupenda kulialia kila siku. Juzi kuna msiba mdogo wangu, kwa sababu hivi hivi vilio. Usinishike hapa kwangu, sio kwa kulia. Nimekwambia usinishike, usinishike, acha kulialia. Unalia kila siku tu. Usiniletee uchulo kwenye hii nyumba. Wewe usinishike, usiniletee uchulo.
He, mbona unamsimanga mwenzako?
Niache, huyu ni mdogo wangu, haikuhusu kabisa. Analialia nini kila saa?
Basi nyamaza.
Analialia tu. Kama una majawabu ya machozi yako ondoka naye. Tokeni, msiletee uchulo.
Nyamaza, pole.
Tokeni, tokeni.
Pole.
Nimechoka, nimechoka, tokeni, nimechoka.
Jali, Mungu ni mwaminifu sana, atakushindia kwa ukubwa sana. Pole, usijali. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Unaweza ukalia usiku kucha, lakini asubuhi yako ni njema sana. Na majibu sahihi ambapo unaweza ukapata ni madhabahuni pekee. Jitie moyo mkuu, Mungu wetu ni mwaminifu, atakushindia. Sasa kuna sehemu sahihi ambayo natamani sana nikupeleke. Wacha nikupeleke madhabahuni. Madhabahuni ndipo ambapo penye majibu ya maswali yote ulionayo. Sawa, na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Jitie moyo mkuu.
Amenitendea makuu.
Mungu atayafuta machozi na Amina.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Karibuni sana wapendwa.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante. Da, afadhali sana mtumishi wa Mungu tumekukuta.
Ndio wapendwa.
Ndugu yangu nimekutana naye, mdogo wangu ana shida sana. Alikuwa analia na ndugu yake amemfukuza. Kwa hiyo nikamwambia sehemu sahihi ni madhabahuni pekee.
Umefanya vizuri sana. Hapa ni sehemu sahihi na umefanya jambo jema sana. Pole sana na yanayokusumbua. Hapa ni sehemu sahihi. Kila matatizo, kila machozi uliolia mahali hapa yanaenda kuisha yote. Mungu ana jawabu ya kila gumu linalokusumbua. Karibuni mketi. Kuna jambo la thamani sana nataka niwaambie. Karibuni mkae. Karibuni mkae. Jambo la thamani na la kumshukuru Mungu ni kwamba mwisho wa mwezi huu tunalo juma la thamani sana. Ni fumbo la Mungu dhidi ya machozi ya sirini. Juma hili sio kwa ajili yenu tu, bali
Juma hili ni kwa ajili yako pia wewe unayenitazama. Kumbuka, ibada za juma hili zitaanza kuanzia tarehe 25 ya siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni. Vivyo hivyo Alhamis, Ijumaa ni kuanzia saa 10:30 jioni, lakini Jumamosi ibada itaanza kuanzia saa 3 kamili ya asubuhi na kuendelea. Na vivyo hivyo kilele chake ni Jumapili, ibada itaanza kuanzia saa 3 kamili na kuendelea. Njoo na familia yako ili mfutwe machozi, kwa sababu hayo machozi ya sirini yanaenda kwisha kabisa. Karibu na usipange kukosa. Mahali ni hapa hapa ENCC, mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri. Ni mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Karibu sana. Shalom.
Mtumishi, naona tusimame nao tufanye maombi. Simameni wapendwa, tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Mungu, na palipo na Mungu hakuna kinachopungua.